Page zetu na mshikaji mmoja bana, wewe nisema ni mshikaji mmoja ambaye kidogo ana tabia za utofauti yani, yes.
Mwanetu huyo.
Mimi sijasema mwanetu, lakini nimesema mshikaji mmoja. So who is this I'm talking about?
Yeah.
Namwongelea Lil Nas X. Yes, huyu ni jamaa mmoja kutoka Marekani, blackish mmoja, na ni nigga ambaye amefanya mziki vizuri sana, na mimi siwezi kudeny kwamba ni mojawapo ya wasanii ambao wanajua.
Mm. Mm.
Yes, I won't deny that the fact kwamba ni mtu ambaye anajua kuandika ngoma kali, lakini pia amewafanya vizuri sana kwenye mziki, ametengeneza album zake kadha wa kadha, na recently ilikuwa Montero kama mnakumbuka.
Mm. Mm.
I guess watu wengi wanaifahamu. Lakini sasa kitu ambacho kinamleta today Lil Nas X kwenye page zetu sio kizuri sana, lakini niseme kwamba basi ni hint ambao watu wengi wanatakiwa kufahamu, kwa sababu wapenzi wa burudani tunatambua kwamba like wanataka kujua hints ni nini kimejiri, yes, kuhusu hao ma celebrity ambao ni wakubwa.
Yeah. Mm. Nini ambacho kinaendelea, of course, yeah.
So Lil Nas X ni kama vile alikuwa hayuko sawa kiakili 2 days ago, yani naongelea siku 2 zilizopita, alionekana mitaani akizunguka akiwa hajavaa nguo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni kitu ambacho kimeshangaza sana kwa icon mkubwa kama huyu kupita mitaani akiwa hana nguo, yani ikawa kama vile imeleta taharuki, na alikuwa akiongea ongea, anazunguka, anaongea anaongea na watu.
Yeah. Mm.
Sasa kina mafani watu wakasema kwamba maybe ni tatizo la kiafya, na tunaona hatua zilizochukuliwa ni kwamba polisi at the end of the time walimkamata na kumweka ndani kuhakikisha kwamba basi wanajua kwamba ni nini ambalo ni tatizo.
Mm.
Na today na Lil Nas X ametoka kutoka kwenye kile kifungo cha muda ambacho alichukuliwa na polisi, na haijajulikana kwamba sababu ilikuwa ni nini.
Yeah. Mm.
Unajua kuna mambo mengi sana upande wa mambele, unajua hii ma street ya Miami, Los Angeles huko bro, watu ni hatari, lakini pia kuna mambo mengi sana, you know there are things kama cocaine na nini ambavyo vinafanya watu wanaweza kawa high, akafanya kitu ambacho maybe ambacho kiko nje ya uwezo wake wa kufikiri kwamba yani alikuwa yuko hayupo yeye, yani tunasema hivyo kwamba maybe alikuwa amelewa au nini, ndio kitu ambacho maybe kilimfanya mpaka akawa hivyo.
Si ndio babu? Eh. Mambo ni shazi nini, watu ma famous ya eh. Mm. Mm. Si ndio?
Lakini anachohusika today ni kwamba Lil Nas X ametoka jela kwa hilo kosa ambalo alikuwa analo, na kina mafani hivi amelipishwa fine ambayo kibongobongo tunaitafsiri kama milioni 187 kwa huo usumbufu ambao ameufanya.
Noma. Noma sana.
Sasa kina mafani hivi nikasema kwamba okay, kwa hiyo kumbe unaweza ukafanya jambo alafu usijue kama inaweza ikagharimu kiasi hicho. Mimi sijajua, umewaondolea watu attention, watu umewashtua, unajua.
Sasa umesumbua watu, umesumbua watu. Eh, watu wameshindwa kufanya mambo yao.
Yes.